Nilitoa mpaka nyumba yangu. Ni kweli jamaa, lakini sikuwahi kuona kama umetoa sadaka. Sisemi ili usitoe sadaka mtumishi, na sisemi ili kukutoa kwenye uwepo wa Mungu, lakini ninakukumbusha na kusihi na kukuamini. Yatazameni, tazameni sana hizo roho. Malizia mstari mtumishi.
Mabaki 6 na 7. Mstari wa 6 unasema kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki.
Ndiyo. Naam. Ishia hapo. Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Endelea mtumishi.
Basi tumeisha 7. Fahamuni basi
Fahamuni basi
ya kuwa wale walio na imani
ya kuwa wale walio na imani
hao ndio wana wa Ibrahimu.
hao ndio wana wa Ibrahimu. Haleluya. Yaani hao ndio wana wa Ibrahimu. Yaani hao sio kasha. Elewa, hao sio kasha la Samsung. Elewa hilo. Hao ni wana wa Ibrahimu. Yaani tunapozungumza wana wa Ibrahimu, tunazungumza taifa la Israeli. Ndio wana wa Ibrahimu ambao walienda wakakaa Misri kwa muda mrefu sana. Lakini Mungu akatazama akasema, nina agano na Ibrahimu. Ukapita uzao mwingi pale katikati. Akaja Ibrahimu akazaa kizazi. Akaja Musa. Kabla ya Musa yuko mwingine alikuja pale. Haleluya.
Amina.
Aliyekuja pale alikuwa ni Yusufu. Akaja kuwa waziri mkuu pale Misri. Lakini wana wa Israeli walikula vizuri na walikuwa sio watumwa. Baada ya kutoka kizazi cha Ibrahimu, akaja Yusufu, akaja kuwa waziri mkuu pale, wakala na kuzaza, kitu ambacho kilikuwa sio cha kawaida. Sasa wewe je, nikuulize, ni mwana wa nani? Au ni mwana wa mizimu ndugu yangu? Kama ni mwana wa mizimu tuambiane. Na pia kama ni mfata miujiza tuambiane pia. Maana wewe bila miujiza mambo hayaendi. Dukani kwako bila kufunga miujiza mambo hayaendi. Bila kumwagia maji na mafuta mambo hayaendi. Eh bwana, tuambiane. Kwa hiyo Ibrahimu kizazi chake kilibaki mikononi mwa nani? Kilibakia mikononi mwa Yusufu. Yusufu akaondoka. Baada ya Yusufu kuondoka, kile kizazi kikaanzia kuteseka pale. Miaka 400 kinatumika. Kwa sababu Mungu akakumbuka nina agano na Ibrahimu. Je, wewe ulishawahi kuweka agano na Mungu juu ya kizazi chako? Sikiliza, Mungu hakutazami wewe, Mungu anatazama agano ulioliweka ndani yako. Ndilo Mungu analolitazama. Mungu hakutazami wewe kama wewe. Mungu anatazama kizazi ulicho nacho. Kama ni kizazi cha kabila la Waha, ina maana Mungu anatazama kile kizazi kiko wapi mpaka leo. Kama ni kabila la Wasukuma, Mungu anatazama kabila la Wasukuma kwamba niliweka agano na kabila la Wasukuma. Kama ni kizazi cha taifa lingine, anatazama nani aliyeweka nalo agano, kwa sababu Mungu hakutazami wewe. Mungu anatazama kizazi kilichoko ndani yako, yaani kuanzia mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mtoto wa nne, mtoto wa tano. Ndio Mungu anatazama. Leo Mungu angekuwa anakutazama wewe, na ndio maana leo unaweza ukamwomba Mungu leo hapo akaja kujibu kwenye kizazi chako kingine, ambacho kimekuja kuzaliwa ambacho sio leo. Ni kwa sababu Mungu hakutazami wewe. Sikiliza, Mungu hakutazami wewe. Mungu anatazama kizazi. Mungu anaanzia kwako mpaka kizazi chako. Laiti angekuwa anatazama tu, angekuwa anatazama mtu mmoja, basi alikuwa amtoe Musa. Yeah. Musa alikuwa atoke utumwani yeye na ndugu zake, kwa sababu yule dada yake na mfalme alienda kwenye uzao wa Musa akamwambia, niko tayari kuwasafirisha popote mnapotaka, enendeni muondoke, kwa sababu nikiwaacha mimi nitauawa na koo yangu. Haleluya! Unaona namna jinsi ilivyo. Mama akajibu. Mama akajibu kwa moyo mkunjufu ya kuwa siwezi kutelekeza kabila langu, siwezi kutelekeza fahari yangu, siwezi kutelekeza ndugu zangu,